Hii ni Fumo 255 nikikuletea dondoo za michezo na burudani. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa kila kinachotrend utakipata hapa. Na kubwa ni ubaya ubwela. Hakika Ahmed Ally ni jini katika mchezo wa mpira wa miguu. Hamasa zake zimekuwa tishio zaidi, hasa kwa upande wa pili, kwa maana Young Africans. Wanachokifanya Ahmed Ally ni zaidi ya ubaya ubwela. Unaweza ukaamini ama usiamini, lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa tiketi za Simba Sports Club zimekwisha. Wakati siku 3 pekee zimesalia kuelekea katika mchezo huo, tayari mwamba Ahmed Ally, semaji hili la Kafu, meneja wa habari na mawasiliano ya Simba, tayari ameshamaliza tiketi zote ambazo unaweza kununua kuelekea katika tamasha hilo. Hii ni kitu cha kupongeza hakika, akiwa peke yake katika kitengo hiko kwa maana ya usemaji, lakini amemudu vyote hivyo na kuweza kuhakikisha tiketi zimemalizika, na hivyo ninavyozungumza, bila shaka watazamaji 60,000 wanatarajiwa kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku hiyo ya Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8, siku ya Jumamosi, ambapo Simba Sports Club watatumia nafasi hiyo kutangaza kikosi chake kipya kilichosajiliwa msimu huu na benchi zima la ufundi likitarajiwa kutangazwa siku hiyo. Hii ni ubaya ubwela. Kitu kama hiki ni nadra sana kutokea, lakini kimeweza kutokea, na bila shaka unaweza ukamsifu Ahmed Ally na kitengo chake. Kama hapa unaweza ukapitia komenti za mashabiki wa soka kwenye mtandao wa Instagram wa Simba Sports Club wakiwa wametupia komenti zao kuhusiana na hili. Na miongoni mwa komenti ambazo mimi binafsi nimezipenda ni komenti kutoka kwa mashabiki wa Young Africans. Mmoja wapo ni huyu anaitwa Ekron JR Masifu. Kwa upande wake yeye ameandika ndio maana mashabiki wa hii timu walipewa tuzo, jamaa wanawazimu sana na timu yao hawa. Huo ni ujumbe kutoka kwa shabiki huyu wa Young Africans, kwa maana ya jezi aliyovaa inatoa taswira halisi kwamba yeye ni shabiki wa timu gani. Hili si jambo la kupuuza, hii si kitu cha kukidharau, hiki ni kitu kikubwa sana kwa Simba Sports Club, timu ambayo inajitaka saka sasa hivi kutengeneza kikosi chake, lakini bado mashabiki wa soka wa Simba wamekuwa na hamasa kubwa na timu yao. Hii si mara ya kwanza kwa Simba kuwa na sold out, kwa maana kumaliza tiketi siku chache kabla ya timu yao kucheza siku. Na hili ni jambo kubwa hakika, kwa sababu ni siku 3 kabla. Na Ahmed Ally na kimnukuu aliwahi kusema kwamba safari hii tunahitaji kumaliza tiketi siku 3 kabla ya mechi, na hilo limefanikiwa. Unaweza ukaona hapa mwenyewe mtazamaji, na komenti nyingi kweli kweli hizi zikipita hapa chini zikiwa zinasifu utendaji wa Simba Sports Club. Wewe mwenyewe mtazamaji unaweza ukazangazia tu kwamba hivi vipi upande wa pili, kwa maana Young Africans huko kinachoendelea vipi, tiketi zao zinakwendaje? Mara kadhaa tumeshuhudia fungulia mbwa kwa Young Africans. Mara kadhaa waandishi wa habari wamekuwa wakirekodi matukio ya mashabiki wakiingia uwanjani bure kabisa, kwa maana geti likifunguliwa na mashabiki kuingia uwanjani ili kwenda kuujaza uwanja. Lakini hiyo ni tofauti kabisa na Simba Sports Club. Ukweli lazima uzungumzwe, panapotakiwa kusifiwa lazima usifie. Ni kama wanavyoisifia Young Africans ni timu bora kwa sasa, lakini pia huwezi kuacha kusema kwamba mashabiki wa Young Africans wanaiangusha timu yao pindi linapokuja swala la kuujaza uwanja. Na hii ni hali halisi kwa Simba Sports Club kuonyesha uimara wao, kuonyesha kwamba tuzo walioipata na Kafu katika michuano hilo iliyomalizika barani Afrika, michuano ya kwanza kabisa kufanyika, walistahili kwa maana tuzo ya mashabiki bora. Na hii ndio hali halisi kwa hivi sasa Simba Sports Club, mashabiki 60,000 tayari wameshaujaza uwanja, ikiwa ni siku 3 kabla ya michuano ya Simba Day kuanza. Na hili ni sifa kubwa kwa Simba Sports Club na mashabiki wake kuonyesha heshima kwa timu yao. Hakika hili ni jambo la kupongeza, hili ni jambo la kuimarishwa, hili ni jambo la kusifiwa, hili ni jambo ambalo halikuja bure bure, bali kuna watu wamefanya kazi kubwa kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Hakika Simba Sports Club wana kila aina stahili ya sifa, kongole nyingi zinatakiwa kuwafikia Simba Sports Club. Hili ni jambo kubwa sana sana sana. Komenti za Mashabiki unaweza ukaziona hapo, mashabiki wakiwa wanatupia komenti zao. Hii ndiyo Simba ya ubaya ubwela. Ahmed Ally, semaji la Kafu, safari hii hajatumia nguvu kubwa sana kuingia mtaani na kutangaza timu yake na kuhamasisha mashabiki waingie uwanjani. Ametumia nguvu kidogo tu, nguvu chache sana ukilinganisha na kawaida yake anavyofanya, lakini majibu ya kila alichokifanya ni haya, ni kwamba amefanikisha kila alichokikusudia, na hiki hakikuja bure bure. Hiki ni zao la mwendelezo wa kazi yake na utendaji wake ndani ya Simba Sports Club na hamasa zake. Vipi upande wa Young Africans? Yupo msemaji Ali Kamwe, lakini yupo Haji Sunday Manara, yupo Privadinho na wengine wengi tu wapo, wakina Alwatani wapo pale. Vipi kikosi cha habari na mawasiliano cha Young Africans, utendaji wao tarehe 4 sio mbali. Hamasisha zinahitajika kwa kweli katika kuhakikisha na wao wanaujaza uwanja kama Simba Sports Club na kuacha mtindo ama mfumo wa kufungulia geti mashabiki kuingia bure bure na kukimbilia kwenda kuiona timu yao. Hakika timu hizi zinafanya sajili kubwa, viongozi wanatumia hela nyingi katika kufanya usajili wao, na hivyo return ya haya ni mashabiki kuingia uwanjani na kwenda kuzishabikia timu zao, kwenda kutoa mchango wao kwa kile kiingilio kinawasaidia timu kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwemo kununua maji na vitu vingine vidogo vidogo. Hakika ni sifa nyingi zinahitajika kupewa kwa Simba Sports Club. Sifa nyingi ziende kwa Ahmed Ally na kitengo chake kama mkuu wa habari na mawasiliano ndani ya Simba. Hivi vyote vinafanyika kwa sababu ya utawala bora aliokuwa nao yeye katika kitengo chake na mipango mingi thabiti ambayo ameendelea. Unakumbuka msemo wa ubaya ubwela, msemo umeibuka ghafla na ukatake over, ukazungumzwa nchi nzima, hadi mwanangu wa miaka 5 sasa hivi anazungumzia ubaya ubwela. Alikuja hivi hivi. Niongera kwa Ahmed Ally, lakini kumbuka Ahmed Ally juzi tu amepewa tuzo ya heshima kwa kuendeleza Kiswahili ama lugha ya Kiswahili, na hayo yote ni ya ubaya ubwela. Hili ni jambo la kusifia, hiki si kitu cha kukiacha kipite kimya kimya. Hii ni Fumo 255. Endelea kusubscribe Fumo 255 kwa dondoo mbalimbali za michezo na burudani. Instagram tunapatikana kama Fumo 255, Twitter, Facebook na Threads, kote huko tunapatikana kama Fumo 255. Hii ni ubaya ubwela ya Ahmed Ally. Hongera Ahmed Ally kwa hatua kubwa ambayo umeipiga. Nchi inazungumza sasa kwamba Simba amemaliza tiketi zake. Hiki si kitu cha kawaida. Miezi kadhaa nyuma mashabiki wamekuwa wakiingia bure kwa baadhi ya timu ambazo tunazijua wakifunguliwa mageti, lakini si kwa Simba Sports Club. Hakika Ahmed Ally umeupiga mwingi kweli kweli. Ahmed Ally unastahili pongezi kwa hili. Simba Sports Club chini ya uongozi bora kabisa wa Mohamed Dewji kama mwenyekiti unastahili pongezi katika hili. Hii ni Ubaya Ubwela. Tukutane tarehe 3 pale katika dimba la Benjamin Mkapa nikikuletea dondoo mbalimbali za michezo na burudani kutoka pale.